Sambamba na hiyo, tunajenga mtambo mpya wa kuzalisha na kutibu maji.
Ndio.
Hivi ninavyozungumza, tukipata nafasi Bwana Alfani, tutembelee na tupige picha pale, tuone kinachoendelea.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sio kuona ndio kuamini.
Kabisa kabisa.
Mkandarasi tulisha saini mkataba naye tarehe 19 Januari na mwezi wa 5 ameanza rasmi kazi. Pale pamejengwa ukuta, uzio, pamejengwa tayari site, zile nyumba za site, na tayari mkandarasi yuko anaanza kazi ya ujenzi wa mtambo wa kisasa zaidi wa kuzalisha lita milioni 54. Usahau sisi sasa hizi kwenye vyanzo vyote tunazalisha lita milioni 53. Ule utakuwa unazalisha kuliko uwezo wa vyanzo vyote sasa. Kwa utakuwa unazalisha lita milioni 54. 54 ongeza 53 si 105. Mahitaji yetu ni ngapi? 81. Kwa hiyo tutakuwa tumekidhi mahitaji yetu, lakini mahitaji yanaongezeka na kuwa. Tunatarajia kufikia mwaka 2030 mahitaji ya Morogoro yatakuwa ni lita milioni 98. Sasa tukiwa tumejumlisha 53 ongeza 55, 54, tunakuwa na 107. Tumezidi yale mahitaji. Kwa hiyo ndio uwekezaji ambao umefanywa. Wewe mkandarasi ambaye anajenga mtambo pale Mafiga SUA, tuna eneo pale chuo cha Sokoine, nashukuru sana wametupatia eneo ekari 9, ndipo wanapojenga mtambo mpya.
Ndio.
Ule mtambo pia tunaanza mabomba makubwa yanaenda kupeleka maji kwenye mlima Lugala pale, tunajenga matenki mawili makubwa yenye jumla ya lita milioni 21. Moja itakuwa na lita milioni 12, nyingine milioni 9. Kwa hiyo utakuwa na matenki ya kuhifadhi maji makubwa zaidi kuliko tenki lolote tulilonalo kwenye mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo lita moja milioni 12, nyingine milioni 9. Ili maji kutoka kule sasa yaje kwa mseleleko kuja kwenye maeneo yote ya mji wa Morogoro. Yote. Na yenyewe italisha maji pale ili kulisha maeneo ambayo sasa yanahudumiwa na tenki la Kola. Kwa hiyo ndio ambacho serikali inafanya.
Ndio.
Na pia italaza mabomba ya urefu wa kilomita 700 kwenye maeneo yote ambayo sasa hayana miundombinu ya mabomba ya usambazaji. Ili Morogoro yote ishibe kwa network ya mabomba ya usambazaji maji, lakini pia maji yawe ya uhakika. Chanzo kikubwa ni Mindu.